Serikali imetangaza mpango maalum wa kukabiliana na uhaba wa wauguzi katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, serikali itawaajiri wauguzi wengi zaidi kwa ajili ya hospitali hiyo ili kuimarisha huduma za matibabu na kupunguza mzigo kwa wauguzi waliopo sawa na kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata huduma bora na kwa wakati ufaao. Wakati huo huo, MTRH imezindua maabara mpya ya kupima na kutibu magonjwa ya moyo ambayo inatazamiwa kutoa huduma kwa zaidi ya kaunti 27 pamoja na nchi jirani za Afrika Mashariki.
Of the services that Kenyans go to India for in terms of cancer, we want to start doing them right here because the machine is available. What we are lacking for now, and which I am going to work on immediately, is the issue of human resources, the specialized skills that the CEO and the management have talked to me about, and we are going to see how we are going to collaborate with the other institutions outside the country that can give us some of these skills or can come and train right here so that we don't have to have most of our staff leaving to gain these skills. There are a lot of constraints. Recently, you've seen the attrition of specialized nurses. We have around 100 nurses that are exiting the institution, particularly because of immigration, and we are working very hard to make sure that we sort out all of these staff issues so that we can continue providing services to all the Kenyans that depend on this hospital.
It's working, the one all of us know that we launched it a few weeks ago, but for the first time we are able to do cath lab surgeries using that equipment, which is a really plus for us.
Naye balozi wa China humo